Wema Sepetu ameomba radhi katika kile ambacho alikifanya kwa LULU, moja kati ya story ambayo ilikuwa kubwa sana huko nyuma katika mitandao kutokana na kile ambacho Wema alimfanyia LULU, kupelekea LULU kuweza kumunfollow na hata kufuta baadhi ya picha ambazo waliwahi kuwa wamepiga pamoja. Yaani ni kwa Kiswahili kingine, LULU alimuondoa Wema katika maisha yake kama rafiki, dada au mtu ambaye alikuwa akimsupport katika kazi zake kwa namna moja ama nyingine. Najua wengi mtakuwa mmesahau kutokana na kile ambacho kilitokea, lakini hajaomba kwa mdomo wake, amemtumia msaidizi wake kuja kuomba radhi, kitendo ambacho baadhi ya watu wamekipinga na kusema tunataka Wema mwenyewe ndiye atamke kwa mdomo wake kwamba LULU mdogo wangu, nilikukosea na kuomba radhi, yale yaliyotokea naomba yapite. Lakini mambo ya kumtuma sijui Bestizo sijui kumtuma nani haileti maana, ndicho ambacho watu wanakisema hivyo, ingawa yeye kwa kile ambacho kimeonekana ni kwamba ameomba radhi kwa kumkosea LULU, na wamekiri kabisa ni kwamba walimkosea Elizabeth Michael LULU katika kile ambacho walikiongea. Nikukumbushe ni kitu gani ambacho kilitokea. Ni takriban kama miezi 5 iliyopita, Wema aliweza kumkosea LULU baada ya kuweza kumwalika Mama Kanumba katika kile kipindi chake cha Cookie with Wema Sepetu na kumhoji maswali ambayo yalipelekea LULU akamechafukwa, na sio LULU peke yake, hata baadhi ya mashabiki na watu mbalimbali katika mitandao waliumizwa na yale maswali ya Wema. Wema alimleta Mama Kanumba kwenye kipindi, then akamhoji mama, ni nani aliyemuua Steve Charles Kanumba mtoto wako? Sasa hili ni jambo ambalo linafahamika na ndiye sababu iliyopelekea LULU akaenda magereza kwa muda kadhaa, akakaa kule kutumikia kifungo. Leo hii unakuja kuhoji kwamba ni nani aliyemuua, as if hujui kilichotokea, hujui ni nani aliyehusika. Kile kitendo kilionekana kwamba kinarejesha machungu kwa LULU, lakini pia unakuwa ni unafiki. We unajua, kwa nini tena unaenda kuhoji? Shida yako ni kutaka mtu tu aendelee kumchukia LULU, aendelee kuzungumza, vizazi na vizazi viendelee kukumbuka mambo yaliyopita. Hapo ndipo ambapo ilionekana Wema amemkosea LULU na hatimaye LULU akawa amefuta posti. Mama Kanumba alijibu kwamba ni Elizabeth Michael ndiye aliyemuua mwanangu Steve Charles Kanumba. Tena Mama Kanumba akaendeleza kwa kutoa maelezo kwamba siku ile LULU alikuwa anaongea na simu, kama alikuwepo vile, kumbe hakuwepo. Siku ile LULU alikuwa anaongea na simu. Baada ya LULU kuongea na simu, alivyokuja ndani Kanumba akamwambia, kwani unaongea na mwanaume mwingine? Kama ulikuwa hutaki kuja kwangu usingekuja. Hazikuchukua dakika mbili Kanumba kama amefariki, kwamba LULU alimsukuma Kanumba chini, Kanumba akadondoka, hatimaye akafariki, kwa mujibu wa Mama Kanumba na yale maelezo aliyoyatoa. Lakini sasa haya yalikuwa ni maelezo ya Mama Kanumba. Swali limetoka kwa nani? Swali limetoka kwa Wema Sepetu, mtu ambaye anafahamu fika na ni mtu wa karibu na LULU, anaujua ukweli. Aidha alienda kumuona magereza au hakwenda kumuona, lakini ni rafiki yake, ni kama mdogo wake, walikuwa wakisapotiana huko nyuma, wakipostiana. Sasa baada ya pale ndio LULU akaenda kufuta posti zote za kumposti Wema, picha zao, na akamunfollow kabisa. Kwa hiyo sasa hivi hawaoni mambo yao, huyo haoni mambo ya mwenzie, huyo haoni mambo ya mwenzie, mpaka ukamsearch kule kwamba namtafuta Elizabeth Michael LULU, na alimunfollow, kama kamblock hawezi kuona chochote kile. Sasa siku ya jana msaidizi wa Wema, kaka ambaye anaitwa Bestizo, alijitokeza na kuomba radhi kwa niaba ya bosi wake. Alifanya interview, big shout out kwa Dizzim Online, ndio watu ambaye walifanya naye interview. Akazungumza mambo mengi sana, yakiwepo mambo ya matangazo ya waganga kwa Wema Sepetu, jambo ambalo watu linawachekesha sana na kuwashangaza kuona Wema amefulia. Lakini alifikia sasa hicho kipengele cha kuomba radhi, akasema tunamwomba radhi Elizabeth Michael LULU, tulimkosea sana. Yaani kiukweli tunakiri tulimkosea na ninamwomba radhi kwa niaba ya bosi wangu. Yule kaka ndiye mtu ambaye anashoot vile vipindi vya Wema. Kwa hiyo alikuwepo pale lile jambo linatokea, Wema anazungumza yale maneno na Mama Kanumba nini kila kitu. Kwa hiyo ametambua ni kweli walikosea. Kwa hiyo akaamua kuomba radhi kwa niaba ya bosi wake. Haijulikani ametumwa au amejiongeza tu kumwomba radhi, kumwombea bosi wake radhi. Lakini kwa kile ambacho kimeonekana ni kwamba dhahiri alitumwa na Wema. Aidha katika interview ambayo utafanya ukipata fursa, basi niombe radhi ili niweze kusamehewa kwa sababu LULU amenichukia, na mambo ya kuishi na chuki sio mambo mazuri. Lakini hata kama mambo ya kuishi na chuki, na wewe kwa nini uliamua kumkosea mwenzio adabu, ukaenda kuhoji maswali ambayo hayana msingi? Kwa hiyo ule msamaha wake kuna baadhi ya watu wameuunga mkono, wakasema siku zote muungwana ni mtu mstaarabu ambaye akikosea Anaomba radhi, lakini pia tena ni msamaha ambao wengine wameukataa. Kosa afanye Wema, radhi aje aombe mtu mwingine. Kipindi Wema anafanya vile alikuwa ni mwenye akili timamu, basi arejee tena na zile zile akili zake timamu, amwombe radhi Lulu kwa mdomo wake, tumsikie, tumtazame kabisa anaongea. Hilo ndio jambo ambalo lilileta mjadala mkubwa sana katika mitandao. Na hata kuna baadhi ya watu mbalimbali kule Instagram walikuwa wakiandika mabandiko yao, huyu anaandika hichi, huyu anaandika hichi. Kuna mtu mmoja anaitwa Mfungo Kodi, yeye aliandika akasema kwamba binafsi naona kumtuma mtu akakuombee msamaha kwa mtu uliyemkosea na wakati wewe upo tu ni dharau pia. Wema amwombe msamaha Elizabeth Michael Lulu yeye mwenyewe, asimtume msaidizi wake. Hii inakuwa inaonyesha kama vile hayupo tayari kuomba msamaha. Nilichokipenda ni kwamba wametambua kwamba kuendekeza njaa kwa gharama ndogo ni kuua brandi yako mwenyewe. Hicho ndicho kitu ambacho aliandika. Alianzia katika hili jambo la kuomba radhi, akasema binafsi yake yeye kitendo cha Wema kumtuma Bestizo ambaye ni msaidizi wake akamwombea msamaha kwa Lulu, hiyo bado ni dharau tena. Kwa nini asijitokeze aombe radhi mwenyewe? Na ndicho hichi kitu ambacho watu wamekiongea sana katika mitandao, akasema hapana, aombe radhi mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe aje hapa, jamani, ndugu waandishi wa habari, aite hata waandishi, aona kama haina haja ya kuita waandishi ni kujisumbua, basi aongee kwa mdomo wake, hata ajirekodi tu Instagram au hata akienda kwenye interview yoyote. Na nitumie fursa hii kumwomba radhi mdogo wangu Lulu, nilimkosea katika yale mambo ambayo nilizungumza na Mama Kanumba. Najua nilimuumiza kiasi gani, mimi pia ni binadamu, nilipitiwa baada ya mihemko ya kwenye kipindi namuelezea kwamba nilitoa ujauzito nikaomba Fanta nini nini sijui hivyo, umeona. Kwa hiyo naomba niwie radhi mdogo wangu, haya yaliyopita tuyasahau, tuendelee na maisha mengine basi. Lakini kumtuma msaidizi ni kama bado haijatoka moyoni kwamba wewe nenda tu utaniombea radhi huko, mimi kwanza wa nini huyu anisumbui, unaona? Kwa kitu kama hicho ndo kimeonekana. Baadhi ya watu wakasema hapana, bado hatujaupokea msamaha wa Wema, na nina imani hata Lulu atakuwa hajaupokea kwa mujibu wao, ingawa mimi pia nadhani labda Lulu tayari atakuwa ameshamsamehe. Kama si mtu wa kuweka kinyongo, basi tayari atakuwa amekwisha msamehe Wema Sepetu toka aliyotokea alitokea, lakini alifuta picha akamunfollow kabisa, hataki kumuona kwenye Instagram page yake. Lakini mbali na hilo, msaidizi wa Wema bwana alizungumzia issue ya Wema matangazo ya waganga. Wema alitangaza ana siku 30 za kuweza kutoa kama vile shukrani kwa mashabiki zake na kuwatangazia matangazo yao kwa bei nafuu. Wema amefikia hatua mpaka anatangaza matangazo ya waganga kule Instagram katika peji yake, jambo ambalo limepelekea watu wengi kuhoji mbona Wema ni kama vile anaua brand yake. Yaani tutolee mfano msanii kama Diamond Platnumz leo umkute anafanya matangazo ya waganga, akati na matangazo yake makubwa makubwa ya mamilioni mabilioni. Leo unamkuta mtu anatangaza matangazo ya waganga, kutana na Bibi Fatuma kutoka Nachingwea, sijui anatibu bawasili, anatibu sijui kichocho. Jamani, kweli? Yaani mtu kama Wema. Halafu unajua tafsiri yale matangazo ya waganga, watu waga hawaamini, wanasema ni waganga feki. Sasa Wema anahusika kwenye kutapeli watu. Yaani kwenda kutangaza matangazo ambayo watu wakishatuma huko hela na ya kutolea hawapati dawa na wala hawaponi. Tunawaona comment zao katika mitandao. Alafu waganga pia wamekuwa wengi. Kwa kile kitendo cha Wema kutangaza vile, hata msaidizi wake kinamkera. Ndio ukweli ambao ameusema. Anasema yani anashindwa, anaumia, anatamani hata hizo siku 30 zisifike. Ziishe hata leo, zikome leo. Wema anadhalilisha brand yake. Wema anawadhalilisha. Wema ni mtu wa kwenda kufanya matangazo ya waganga. Wema ni mtu wa kwenda kufanya matangazo ya 10,000 10,000. Haya matangazo wanafanya watu kama kina Juma Lokole, sijui kina Kerry Mastori, kwa mujibu wake. Leo anaenda kuwanyang'anya matangazo mpaka kina Juma wanashangaa, wanasema Wema kweli watu watakukimbilia kwa sababu wewe ni brand, wewe ni star. Matangazo yao yataonekana kwa uharaka tofauti na kwetu, lakini wanatunyang'anya riziki. Watu kama kina Lukamba na kina Stan Bakora wanawaza kwamba kwa nini Wema ameamua kwenda kuchukua biashara zetu, unaona? Kwa hiyo hata msaidizi wake hili jambo linamkwaza, anasema hajapendezwa nalo na hata hakushauriana na Wema. Light kama Wema angemwomba ushauri asingeruhusu hichi kitu kitokee, wangetengeneza tu form nzuri ya kutoa shukrani na hata matangazo yangekuwa ni yenye hadhi ya Wema, si matangazo ya waganga, sijui matangazo ya vipipi. Anasema isingekuwa hivyo, vipipi utamu. Eti Wema anaenda kutangaza vipipi utamu, vitu ambavyo watu wanasema havina ukweli hata kidogo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao, lakini kubwa zaidi ni hili la Wema kuja kuomba radhi kwa Lulu na msaidizi wake ameomba radhi kwa niaba yake, na watu hawajapokea msamaha, wanasema wanamtaka Wema mwenyewe ndiye aweze kuomba radhi. Tuambie kwa upande wako unalichukuliaje swala hili? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.